Kumpa Mungu nafasi ya kwanza. Nimesema nafasi ya kwanza Mungu, kumfanya Mungu afanye zaidi kwako kuliko unavyowaza. Ni afadhali uchelewe, lakini Mungu awe nafasi ya kwanza. Na Mungu ni mwaminifu sana. Unapomheshimu naye anakuheshimu. Mungu ni mwaminifu sana. Unapomwinua yeye na kumpa heshima anayostahili, atakuinua na wewe, kwa sababu Mungu siku zote hutenda kazi pamoja na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongea leo juu ya kanuni za kimungu za urithi, kumiliki na kutawala. Mungu afanye kitu nje ya kanuni. Tuangalie jambo la pili. Kanuni ya pili ya kimungu ya urithi, kumiliki na kutawala ni uaminifu katika uwakili wa mali. Uaminifu katika uwakili wa mali. Mwanadamu ana maeneo matatu ya uwakili kwa mujibu wa wanaofundisha somo la uwakili au somo la uwakili. Tuna uwakili katika maeneo matatu, lakini kwa sababu naongea habari ya kumiliki, na watu wengi wanaposema kumiliki wanawaza utajiri, lakini kumiliki ni zaidi ya utajiri. Kwani Suleiman alikuwa na shida? Suleiman alikuwa na kila kitu. Kwa hiyo Suleiman alikuwa zaidi ya tajiri. Kumiliki huendana na mamlaka ya kimungu na utawala wa kimungu na nguvu ya kutiisha kila kitu. Kwa kanuni ya pili inayofanya mtu arisi, amiliki na kutawala pamoja na Mungu ni uaminifu katika uwakili wa mali. Tunafahamu wote na Biblia inaeleza wazi katika Zaburi 24 mstari wa kwanza, mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wanaokaa ndani yake. Maana yake sisi hatuna kitu tunamiliki, bali sisi ni mawakili. Lakini pia mwandishi Paulo mtume katika Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili anakazia nafasi ya wakili. Wakorintho wa kwanza 4:1 na 2 anasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Tena hapo watu walioaminiwa kuwa mawakili ndipo wanapaswa kuwa waaminifu. Neno uaminifu ni ile hali ya mtu kujiwajibisha mwenyewe pasipo kuwajibishwa na mtu. Nilisema hii jana juzi kwamba jamani, mafundisho ya toa zaka, toa sadaka ni mafundisho ya waongofu wapya ambao hawajui. Ukishafika umekuwa Mkristo anayekuwa kiroho na kuwa na ufahamu, unahitaji kufanya zaidi ya kanuni za kawaida kwa sababu wewe umemjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Katika Mithali sura ya 3 mstari wa 9 hadi wa 10, Mithali 3:9 hadi 10, Biblia inasema, mheshimu Bwana katika mali zako na katika malimbuko ya mazao yako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Naomba kwanza nikusaidie kitu. Nilisema pia juzi, somo hili halimaanishi wale wanaotaka kuchukua vitu vya Mungu kisha waende zao. Somo hili linamaanisha wale ambao wanataka kumuona Mungu katika kila kitu anataka kufanya. Sasa neno uaminifu katika uwakili inamaanisha ile mtu kutambua kwamba kila kitu nilicho nacho Si mali yangu, ni mali ya Bwana. Hilo lazima hilo la kwanza liwe. Unaweza kuwa wakili mwaminifu wa mali za Mungu kama unajimilikisha mali za Mungu. Ili kuwa wakili mwaminifu wa mali, lazima kwanza katika ufahamu wako siku zote kuwe na kitu kimejengeka kwamba chochote kinachokuja katika mikono yangu sio mali yangu, ila Bwana amenipa neema ya kukaa navyo kwa muda. Tena ni kwa muda, unajua ni kwa muda. Ulikuja bila kitu, utaondoka bila kitu. Lakini kipindi hicho ambacho Mungu amekupa kuishi duniani, atakuuliza, utatoa hesabu ya vile vitu alivyokumilikisha. Kama ulikuwa hujui sasa. Wala sio muda mrefu maisha ya dunia. Ulikuja huna, Mungu akaanza kukupa. Ukikosea kanuni ya uwakili, hasara ya kwanza, hutamiliki pamoja na Mungu. Na naomba nielewe vizuri, kuwa na vitu vingi haimaanishi kuishi na kumiliki na kutawala pamoja na Mungu. Wako watu na kila kitu ukiangalia kwa macho, lakini wanaishi kama watumwa, hawana amani. Ndio maana anaposema kuhusu mafanikio ya kimungu, anasema utajiri na heshima viko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Kwa maana tuzungumze habari ya watu ambao wanataka tu wawe na vitu. Kurithi, kumiliki na kutawala ni zaidi ya kuwa na vitu. Lakini kanuni hii ya uaminifu katika uwakili wa mali ni kanuni muhimu sana, kwa sababu Mungu hawezi kukurithisha na hawezi kukubariki na ukawa na amani na ukawa na furaha na kila kitu kama anavyotaka kama haujaweka sawa swala la uaminifu katika uwakili wa mali. Sasa hapa kuna somo ndefu, lakini sitaki niende huko. Chochote Mungu anakupa kina kanuni za kutoka mkononi mwako. Na najua wote kwamba Mungu ameweka kanuni ya matumizi ya mali. Hajasema tupange wenyewe. Ameweka kanuni ya matumizi kwamba chochote kinachoingia kwenye mikono yetu, sehemu ya 10 ni ya kwake, na inaitwa takatifu. Sasa watu wanafanya mchezo hapa. Nimesema Mungu hazihakiwi, nimesema si jana juzi. Cheza tu. Cheza tu. Na waliweza kufikiri Mungu haoni. Mungu anaona sana. Na hakuna chochote tunachofanya isivyo kisiko na kumbukumbu. Nitakutana naye siku moja. Kwa pale ambapo tunashindwa kuwa mawakili wazuri katika eneo la mali, tunapoteza mwelekeo na tunapoteza namna. Wakati Mungu anaongea taifa la Israeli kwenye Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza hadi wa 14, kuna mahali anasema utakopesha wewe na wala hutakopa. Anamaanisha kwamba kama utakuwa mwaminifu na kuzingatia kanuni za uwakili, maanake Bwana atakupa wewe na zaidi kwa kiwango ambacho mataifa na watu wengine watataka kwako baada ya wewe kutaka kwao. Nilisema siku ya kwanza, mtu uliokoka kuishi maisha chini ya kiwango cha mahitaji ya mwanadamu ni kosa. Lakini pia kuishi maisha yanayofunga tu mahitaji ya kula, kulala na kufanyaje na kuvaa pia ni kosa, kwa sababu Mungu anataka ufanikiwe na kuwa baraka kwa watu wengine. Lakini yote hiyo hujengwa kwa kuzingatia kanuni ya uwakili, uaminifu katika uwakili wa mali.
Kwamba chochote kinachokuja mkononi mwako, sehemu ya 10 ni ya Mungu. Unajua kuna sadaka, kuna zaka na sadaka za aina nyingi. Katika kitabu kile cha Malaki 3:10 hadi 12, Mungu anasema, leteni zaka kamili ghalani mwangu, kiwemo chakula, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana, muone kama sitawafungulia madirisha na milango ya mbinguni na kuwamwagia baraka. Nami nitamzuia anayeharibu, nitamkemea asiharibu tena. Sasa iko hivi wapendwa, hatumtolei Mungu ili atupe kitu, tunamtolea Mungu ili atubariki. Kwa tofauti kati ya kupewa kitu na kubarikiwa. Kubarikiwa ni kupata kibali mbele za Mungu, na kila ulifanyalo litafanikiwa. Kwa Mungu hawezi kufanya kitu kwa mtu zaidi ya jinsi alivyo mwaminifu katika uwakili wa mali. Yesu mwenyewe anazungumza katika kitabu kile cha Mathayo 6 kuanzia mstari wa 18 pale. Mathayo 6 kuanzia 18 anasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, bali jiwekeni hazina yenu mbinguni kusikoharibika kwa nondo, kutu wala wevi wavunji wakaribu. Yesu anamaanisha nini? Anamaanisha ya kwamba katika kanuni ya matumizi ya mali, zingatia sana kanuni ya Mungu ya uwekezaji. Hiyo nitaiongea huko mbele. Kuna uwekezaji wa aina kama tatu kwa mtu anaenda kufanikiwa. Kuna uwekezaji kwa Mungu, kuna uwekezaji kwa ajili ya akiba, na kuna uwekezaji kwa ajili ya kuongeza kipato. Lakini hapa naongea yale Mungu anataka. Kwa hiyo katika uwakili wa mali, maana yake ishi kwa kufuata kanuni ya utoaji. Uwe mwaminifu kutoa zaka kwa uaminifu, na uwe mwaminifu kutoa sadaka kwa uaminifu. Niliongea jana kwamba ile nguvu ya umiliki wa mtu na utawala imefungwa na nguvu ya sadaka. Na tunajua wapendwa, katika Hagai 2:8 inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Mali ya nani? Sasa kinachotakiwa wewe pale sio kupambana, ni kujiunganisha na mwenye mali, lakini kutembea kwa uaminifu sawasawa na yule mwenye mali. Hakuna kitu kibaya kama kumtilia mashaka Mungu katika swala la fedha, dhahabu na mali, kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha kila kitu kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tuangalie jambo la tatu. Tunaongea juu ya kanuni za kimungu katika urithi, kumiliki na kutawala. Nimesema napaswa kumpa Mungu nafasi ya kwanza, na tunapaswa kuishi maisha ya uaminifu katika uwakili wa mali, maana yeye ndiye chanzo cha kila kitu kwetu. Lakini jambo la tatu katika kumiliki au kurithi, kumiliki na kutawala pamoja na Mungu, ishi kwa maono ya kimungu. Ishi kwa maono ya kimungu. Nirudie tena, ishi kwa maono ya kimungu. Usiishi kwa maono ya kabila lako, usiishi kwa maono ya ukoo wako, usiishi kwa maono ya mazingira uliyopo. Ishi kwa maono ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliongea kule nyuma kilikuwa Jumapili kwamba mambo yote ambayo Mungu ametuahidi na vitu vyote ambavyo Mungu ametukirimia vimefungwa katika ulimwengu wa roho. Maana yake huwezi Kupata kile Mungu anataka mpaka umeona kile Mungu anaona. Huwezi kumiliki kile Mungu amekuahidi mpaka umeona kile Mungu amekuahidi. Huwezi kurithi kile Mungu amesema mpaka umeona kile Mungu anasema. Ndio maana hata imani ni uwezo wa kuona. Kitabu kile cha Waebrania kinaongea, Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maanake hata imani inataka uone yale ambayo jicho halioni. Na katika Ibrania 11:6 inasema, maana pasipo imani haiwezekani mtu ampendeze Mungu. Mtu anayemwendea Mungu sharti aamini kwamba Mungu yupo na sharti aamini kwamba huwapa thawabu wanaomtafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kuishi kumiliki pamoja na Mungu, lazima uishi kwa maono ya kimungu. Sasa hili somo peke yake, lakini nitaongea kwa ufupi. Kibiblia tunasema maono maana yake uwezo wa kuona, sio tu kuona macho, uwezo wa kuona. Katika kitabu cha Yeremia 1:11 hadi 12. Yeremia 1:11 hadi 12. Ukirudi nyuma Yeremia 1:4 na 5, Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujaumbwa nalikujua, na kabla hujatoka tumboni mama yako nalikutakasa, nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Yeremia anasema siwezi, maana mimi bado ni mtoto. Maana yake haoni kile Mungu anaona. Lakini wakati alipoendelea kukaa na Mungu na kumsikiza Mungu, Biblia inasema neno la Bwana likamjia mara ya pili Yeremia, katika Yeremia 1:11 na 12. Na akauliza swali, Yeremia, unaona nini? Akasema, naona ufito wa mlozi. Bwana akamwambia, umeona vema, kwa sababu naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, kama hauioni ahadi ya Mungu kwako, haitakaa itimie kwako. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Kama huoni kile Mungu amesema kwa ajili yako, wewe ukioni, hakitatokea, kwa sababu kuna muunganiko wa moja kwa moja kati ya kuamini kile Mungu anasema na kukiona kile Mungu anasema, ili Mungu atimize alichosema kwako. Tunaongea juu ya kanuni za kurithi, kumiliki na kutawala pamoja na Mungu. Lazima uishi kwa maono ya kimungu. Kinachotofautisha kati ya wewe na watu wengine sio kabila lako. Kinachotofautisha kati ya wewe na watu wengine sio kiwango cha elimu. Kuna watu wana elimu kubwa tu, lakini hawana walichokifanya jamani. Kinachotofautisha kati ya wewe na watu wengine, Mungu alipokuokoa amekupa neema ya kuona vile ambavyo watu wengine hawawezi kuona, lakini kama uitumii haitokei. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yeremia alipoona akajibu, naona ufito wa mlozi. Bwana akamwambia, umeona vema, kwa sababu mimi Mungu naliangalia neno langu nilitimize. Tutapishana sana na ahadi za Mungu kwetu kama tunaona kibinadamu. Utapishana sana na ahadi za Mungu kwako kama unaona kama wengine wanavyoona. Ndio maana kanuni ya wokovu, wapendwa, inasema tena imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Neno mapya Inahusisha mfumo mzima wa mabadiliko ya mtu, kuanzia mtazamo wake, imani yake, anavyoona. Lazima aone kama Mungu anavyoona. Lakini Warumi sura ya 12 mstari wa pili, Warumi 12:2 mstari wa pili, Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua yaliyo mema ya kumpendeza Mungu na ukamilifu. Neno kujua maana yake myaone na kama Mungu anavyoona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na hii haihitaji hela wala haihitaji mtu mwenye nguvu sana, inahitaji mtu mnyenyekevu. Mungu huangazia nuru wanyenyekevu. Mungu huangazia kuona wale wanaotii. Nilisema pia juzi kuwa hatuishi kwa kuzania wala hatuishi kwa kinachosikika kwenye TV na redio. Tunaishi kwa ufunuo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kitabu kile cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 18. Waefeso 1:18 nasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua tumaini la mwito wenu lilivyo, na utajiri wa urithi wa watakatifu katika Mungu jinsi ulivyo. Hapo ongei macho ya nyama, anaongea macho ya rohoni. Huwezi kupata vya Mungu ambaye ni roho mpaka umeona kwa roho, na ndio maana roho akaja ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu hawezi kufanya kuliko unavyoona, maana maandiko yanasema jinsi mtu alivyo aonavyo ndivyo alivyo. Kwa ili kuishi, kumiliki na kutawala pamoja na Mungu, ili kupata kile Mungu anataka na kuishi kile Mungu anataka, badili mfumo wa kuona. Na hili sio gumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili sio gumu, ila linahitaji tu maamuzi ya kukataa ulikotoka na kufanya vitu tofauti na kile ambacho ulizoea kufanya, lakini ukifocus au ukielekea kwenye kile Mungu anasema. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 hadi wa 16. Korinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 9 hadi wa 16. Yako mengi ambayo jicho hili la nyama halikuyaona. Yako mengi ambayo masikio ya binadamu hakusikia. Yako mengi ambayo hayakukata kwenye ufahamu wa mtu. Mambo hayo Mungu aliyahifadhi. Takuwa nafungia somo la siri ya mafanikio yaliyosikika kwa Mungu, utajua kuna vitu Mungu amehifadhi kwa ajili yako, lakini huwezi kuvipata mpaka umeviona. Na anasema kama vile mambo ya mtu ya rohoni mwake huwezi kuyajua isipokuwa roho yake mwenyewe, vivyo hivyo na mambo ya Mungu huwezi kuyajua isipokuwa kwa roho wa Mungu. Katika mstari wa 12 anasema, lakini hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Tunajuaje haki zetu kwa Mungu? Ni pale ambapo tunaona maono sawasawa na Mungu anavyoona. Sasa maono ya kimungu yanazidi ufahamu wa kawaida wa mtu. Maono ya kimungu huongozwa na kitu kinaitwa ufahamu na sio akili. Anasema haya yote ambayo Mungu ametukirimia, mtu wa tabia ya mwili hawezi kuyaona wala kujua. Na ndio maana ukiwa una mipango ambayo inatembea kwenye level ya watu wa kawaida, huna tofauti na watu wa dunia.
Sawa? Yaani wanapanga mipango inalingana na wao. Ukiwa na mipango inayolingana tu na level ya biashara yako na mshahara wako, wewe hutofautiana na watu wa dunia, kwa sababu wewe huoni Mungu alichonacho kwa ajili yako, unaona ulichonacho wewe. Ukiwa unapima maisha kulingana na uwezo wako wa kipato na hali yako ulionayo, maana yake hutavuka hapo, kwa sababu huangalii kile Mungu alichonacho kwa ajili yako, wewe unaangalia uwezo wako. Nitembelea mahali fulani, kuta watu yani wanaabudu mahali hapaeleweki kabisa. Nikauliza, kwani hapa watu hawapo? Alafu baadaye nikashangaa watu wamejaa. Yaani pamechoka. Kauliza mchungaji, kulikoni? Akasema, bwana, hawa watu wanasema hawana uwezo, maisha magumu huku, hali ni ngumu. Wameokoka na pambio wanapiga vizuri, unaweza Yesu. Nikasema hiyo ni contrary, yani ni kelele, kwa sababu huwezi kumsifu Mungu kwamba anaweza, alafu nafanya vitu chini ya kiwango cha Mungu anaweza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwaka 2025 uwe ni mwaka wa kuishi, kumiliki na kutawala, lakini lazima kwanza tuanze kuona kile Mungu anaona na tuanze kuishi sawasawa na wale wanaoona kile Mungu anaona. Sikiliza nikwambie, kitu kingine ambacho kinavurugaga mfumo katika kupokea vya kimungu, mtu anatamka kitu kingine, anaishi kitu kingine. Anza kufanya mazoezi ya mabadiliko. Na nilikwambia juzi jana, eneo la kwanza, badili mfumo wa maisha ya kiroho, panda zaidi. Eneo la pili, badili mfumo wako wa kujitoa na utoaji, pandisha zaidi. Lakini anza kufikiri zaidi ya unavyofikiri, wala sio kuumiza kichwa. Siongee habari hiyo. Yaani mtu afikiri mpaka kichwa kinataka kupasuka, sina maana hiyo. Nina maana anza kuruhusu ufahamu wa Mungu katika kila kitu unachotaka kukifanya. Usimfunge Mungu na mazingira yako, wala usimfunge Mungu na hali yako uchumi. Hivi unaelewa? Jana sikumalizia kipengele ambacho si kwenye kitabu nakiandika kwamba uchumi wa kanisa au uchumi wa watakatifu haufungwi na uchumi wa taifa lao. Yaani sisi hatufungwi na bajeti ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeelewa eh? Sisi bajeti yetu inatoka juu, japokuwa tunaishi Tanzania. Na hilo Mungu amelisema katika Hagai sura ya 2 kuanzia mstari wa 6 pale hadi wa 8. Anasema ikiwa mtatii mkaamua kunijengea nyumba yangu, ikiwa mtatii na kufuata ninachosema, mimi Mungu nitatikisa mataifa, na chochote kilichotamaniwa huko kwa mataifa nitakitikisa nikilete hapa. Hilo neno la Mungu. Maana fedha ni yangu na dhahabu ni yangu. Sasa wapendwa, tunavukaje na kuanza kuishi pamoja na Mungu? Tunavukaje na kuanza kumiliki pamoja na Mungu? Tunavukaje na kuwa watawala pamoja na Mungu? Tuanze kuona kile Mungu anaona. Kwa neno maono ya kimungu ni kuona kile Mungu anaona. Lakini neno maono ya kimungu ni kuona zaidi ya uwezo wako. Na hicho Mungu ametupa. Ndio karama ya imani. Yaani unaona beyond your ability. Yaani unaona zaidi ya ulivyo. Na Mungu anapenda sana hiyo. Ngoja nikwambie kitu. Kama kuna kitu Mungu anapenda, anapomuona mtu mmoja anamlinganisha na yeye wakati yeye hana uwezo. Oh, kuna maandiko katika kitabu cha Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 5. Nyakati wa Pili sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 5. Naomba nisome hilo. Tunaongea juu ya kanuni ya kimungu, kanuni za kimungu za kuishi, kumiliki na kutawala.
Angalia, najenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, ili kumfukizia wakfu ya kufukiza mbele zake fukizo na manukato na mkate wa onyesho wa daima, na ya sadaka kuteketezwa na za asubuhi na jioni na siku ya Sabato na za mwezi mpya na sikukuu iliyoagizwa na Bwana Mungu wetu. Hili ni agizo la milele kwa Israeli. Mstari wa 5 ndo wenyewe. Nayo nyumba nitakayoijenga ni kubwa, kwa sababu Mungu wetu ndiye mkuu juu ya miungu yote. Japokuwa Mfalme Daudi aliweka akiba kwenye hazina kwa ajili ya ujenzi, lakini ile akiba ilikuwa haitoshi kulingana na maono aliyoona Sulemani. Bwana asifiwe sana. Yaani pesa iliyokuwepo kwenye hazina kwa ajili ya ujenzi ilikuwa haitoshi, kwa sababu maono ya Sulemani hapakuwa na kitu chochote kinyonge kwenye hiyo nyumba. Na kwa sababu aliona sawasawa na Mungu anaona, Mungu alitikisa mataifa. Na kwa sababu aliona kinachozidi uwezo wake, ila Mungu anachoweza, Mungu alitimiza maono yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Jambo la mwisho kwa leo, kanuni ya kurithi, kumiliki na kutawala pamoja na Mungu. Tembea katika agano binafsi na Mungu wako. Tembea katika agano binafsi na Mungu wako. Sikiliza, japokuwa wote tumeokoka na wote tunaenda mbinguni na wote tumepewa kumtumikia Mungu, tunatofautiana kulingana na agano na Mungu. Halo? Nashukuru Mungu, katiba na mfumo wa kanisa letu la TAG unatufanya tumuone Mungu zaidi badala ya kujiona sisi na shirika. Katiba inasema kanisa letu ni kanisa la kienyeji, indigenous church, na kanisa litakuwa, litastawi na kuongezeka kulingana na maono ya mchungaji na watu wake wa kanisa la mahali pamoja. Kwa hiyo hauwezi kulalamika kwamba jamani, mbona Bethel? Huwezi kulalamika. Hii maana yake Mungu anataka agano binafsi na wewe mahali Mungu amekuweka ili atimize kile alichosema kwako. Lakini pia tunatofautiana hata kwenye maisha kulingana na agano binafsi kati ya mtu na Mungu. Nikusaidie kitu hapo. Hakuna maisha ya hasara kwenye wokovu kama kuishi bila agano. Yaani huko tu nasubiri parapanda hii. Agano ndio linakupa wewe namna ya kudai haki zako kwa Mungu. Agano ndio linakufanya umkumbushe Mungu yale aliyosema kwako. Agano ndio linaimarisha uhusiano wako na Mungu na kumfanya Mungu afanye kile kilicho ndani ya makubaliano kati ya wewe na Mungu. Sasa agano limefungwa na mambo mawili. Ndio maana Israeli ni taifa pekee la Mungu, lakini kulikuwa na agano ya kitaifa, lakini ndani humo pia kuna agano la mtu binafsi. Agano limefungwa na mambo mawili kwa mtu. Jambo la kwanza, mtindo wa maisha ya mtu lazima ulingane na agano lake na Mungu. The lifestyle. Naomba nielewe vizuri hapo. Naposema mtindo wa maisha, maana yake jinsi unavyoishi ionyeshe ni kila ambacho umekubaliana na Mungu. Haya maisha ya kawaida, haya ya kawaida. Usiishi kama mtu ambaye huelewi nini Mungu anasema kwa ajili yako. Na ndio maana katika eneo hilo huwa hahitaji Kutegeana wala kusema mbona wengine hawafanyi. Mbona unapoishi wewe, weka ratiba zako, weka mfumo wako wa maisha kulingana na agano la wewe na Mungu binafsi. Lakini pia agano limefungwa katika eneo la utumishi, wito wa mtu, maisha ya kawaida na wito. Na ndio maana baraka za mtu na ahadi za mtu kwa Mungu hutegemea sana agano lake na Mungu. Sasa hii ni moja ya kanuni inayosababisha mtu halisi. Mungu alipomwita Abraham, wakati alijiita Ibrahim, alifanya agano na Abraham. Abraham akamzaa Isaka ili Mungu athibitishe kile Mungu alisema na Ibrahim. Mungu alimtokea pia Isaka katika Mwanzo 26 mstari wa kwanza pale, akafanya agano na Isaka. Lakini pia Mungu alifanya agano na Yakobo mtoto wa Isaka kibinafsi. Kisha Mungu alifanya agano na taifa la Israeli. Sasa wapendwa, kama hujui, muombe Mungu atakusaidia. Kama hujui, tuone watumishi wa Mungu atakusaidia ushauri. Tunapoingia mwaka 2025, asiwepo mtu hohehahe, yaani ambaye anakuja tu anasali anaondoka, hajui kwa nini yuko Maranatha, hajui kwa nini, kwanza hajui kwa nini ameokoka. Kwa sababu sasa nikwambie, agano linaanza mtu anapompokea Yesu. Ndio maana watu wengine wanaitoka wakati ule ule, yaani kuna kitu Mungu anampa wakati ule ule. Kwa maisha yake anayoishi mtu mwenye agano yatafanana na kile Mungu alichomwahidi. Katika Kutoka 3:6, kati Mungu anamtokea Musa kwenye kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei, Bwana akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kwa kama hujui agano, litafute lipo. Agano sio kitu kigumu, ni makubaliano na Mungu. Na makubaliano hufanyika pale ambapo unakutana na Mungu. Katika maisha ya hapa duniani lazima uwe na kitu cha kurejea ambacho utamkumbusha Mungu pale ulipowahi kukutana naye. Inaitwa the point of reference. Huwa tuendagi tu. Sasa wakati Mungu anakutana na Musa, kumbuka ni miaka 40 imeisha. Lakini kwa sababu kuna point of reference ya Ibrahim, point of reference ya Isaka, point of reference ya Yakobo, yani kuna mambo ya kurejea kwenye agano kwa Ibrahimu, kuna kitu cha kurejea kwenye agano kwa Isaka. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo sasa pale Musa akafunguka zaidi kwamba aha, nimekutana na Mungu wa agano la baba yangu. Mungu ni Mungu wa maagano toka mwanzo, na hatafanya kitu pasipo agano. Na ndio maana siku zote tulia sana kwa Mungu, usifanye vitu kwa kurupuka, wala usitake kufanya kama mtu fulani, wala usilinganishe na mtu fulani, kwa sababu Mungu ni Mungu wa mtu. Ni kweli kama kanisa tunataka kumiliki na kutawala, lakini mtu mmoja mmoja kwa kadiri atakavyoshika agano lake na Mungu, yeye atakuwa na vitu sawa sana agano lake. Tutatofautiana na Yesu, wala sio cha kutafuta siri, ni ukweli. Hata hapa hapa wale wote ambao wanasikiliza kile ambacho Mungu anasema madhabahu hii na wanafanya, si unaona kuna wako tofauti na
Milele. Umesema katika neno lako kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu likutazama. Lakini Mungu umesema pia kwa neno lako kwamba Nitakuongoza katika njia iliyo sahihi. Sante kwa ajili ya neno lako, sante kwa uweza wako, sante kwa mkono wako, sante kwa ukuu wako Mungu, sante kwa baraka zako, sante kutukirimia mema, maana ni wewe peke yako unaweza, wala hakuna mwingine anayeweza kama wewe, wala hakuna mwingine mwenye mamlaka kama wewe, wala hakuna mwingine mwenye nguvu kama wewe. Achilia neema hii Bwana katika maisha yetu, katika kazi zetu, katika kila kitu ambacho Bwana twakitenda mbele zako. Naomba Roho Mtakatifu ukatuongoze, naomba Roho Mtakatifu ukatuwezeshe, naomba Roho Mtakatifu tia nguvu kanisa lako Bwana, neema yako inayopita akili zote ikapate kudhihirika sawa sana mapenzi yako. Ee Bwana, tunakuhitaji. Weka mkono wa kushoto kifuani, mkono wa kuume wa juu, tuombe maombi ya ukiri tena jioni ya leo. Sema, ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimetambua ya kwamba kila ahadi uliyosema ni haki yangu. Nimetambua ya kwamba kila neno ulilonena kwangu ni haki yangu. Nimetambua ya kwamba wewe ni Mungu wa agano, na umesema ya kwamba hutaniacha wala hutanipungukia. Ee Bwana Yesu, fungua ufahamu wangu, fungua ufahamu wangu, nipate kujua na kutembea katika njia zako. Ninapoingia mwaka huu mpya 2025, ninakuhitaji Mungu, unitoe kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Ninakuhitaji Mungu, ufahamu wangu ukafunguliwe. Ee Bwana Yesu, achia neema yako na uwezesho wako katika maisha yangu. Asante Yesu, kwa sababu wewe ni mwaminifu kutenda sawasawa na ahadi zako kwangu. Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako kwetu, na asante kwa mkono wako wa neema na nguvu. Baba, tunanyenyekea mbele zako, kila ambacho umesema kapandwe ndani yetu katika udongo mzuri, kikazae na kuleta matunda sawasawa utukufu wako. Katika jina la Yesu naomba na kuamini, amen.